Kitu inajibu pale pale. Gesi inafumuka kule ndani. Dolmi naye akuwa mbali, dokta ambaye ni mwoga hajawahi kufanyaga operation, mnara unashuka chini. Tokeni sasa hapo, mnashangaa kitu gani? Hey, hey, watu wakajua kiama kimefika. Mnara unashuka. E bwana, ni mchaka mchaka. Sepa. Hii ni nini? Unauliza nini? Ajali za hapa na pale. Alikuwa mwandishi wa habari mmoja ndani. We, angalia we. Kuna gari ilipoteza mwelekeo ikapita sehemu nyingine tofauti. Yeye ni mwandishi wa habari, alizurika mkononi. Lakini tukio hili liliweza kutokea hapa. Mtaalamu alikamata simu akapiga 911 akihitaji msaada. Mtaa wa Yongwang, hali imekuwa ni mbaya mno, mnara umeweza kuanguka katikati ya barabara.
예, 교통사고
Kuna ajali za magari zimeweza kutokea.
부상자는 봐야겠지만 꽤 많을 것.
Inabidi tuweze kuangalia namba ya watu walioweza kudhurika ni wangapi pia. Mwandishi wa habari hakutaka kupitwa na chochote. Hii ni Yongwang.
갑작스러운
Kwa sababu ya mnara kuweza kuanguka,
엉망이 되고
haya ndio machafuko yaliweza kutokea barabarani.
있습니다.
Kuna watu wengi sana wamepata majeraha. Unasimama kipuzi. Umesimama na koti la udokta.
응급실
Hutaki kuweza kuogopa damu, sawa?
중앙은 C
Kuna wanatakiwa kuweza kupelekwa ndani emergency room, kuna wanatakiwa kuweza kupelekwa ICU.
정골미.
Sawa? Kwa hiyo fanya kazi yako kama dokta. Na ukiitikia ndio unatakiwa kuweza kukaa kwenye wakati yani kwenye kazi yako, si unakurupuka tu unasema ndio alafu umesimama hapo hapo. Kama kuna chochote kitakachoweza kukuzidi basi naomba unijulishe.
구조 출동, 구조 출동.
Bwana, kikosi cha uokoaji na wenyewe kama wameweza kupata ripoti kuna tukio limeweza kutokea. Wanatakiwa kuweza kwenda kule rescue team kwa sababu ya kwenda kusaidia wale walioweza kuzurika maeneo ya Yongwang. Hawa wenyewe ndio wametoka hospitali. Wewe mpuzi. Ukiniita kwa wakati mwingine wewe mjinga. Nitakuwa kweli. Sasa hivi waambie si nitapiga 119, nitapiga 114. Ajushi, we mjinga. Hao wenyewe pia ni rescue team.
뭐야 저거?
Wanashangaa nini?
터졌나 봐요?
Kuna mlipuko umetokea?
저거 윤 대장 차인데?
Sigari ya Kapteni Yun ile. Osung. Hebu ruka hapo chapo, hebu wazuie. Kuna nini kinachoendelea?
뭔 일인데?
Nini kinaendelea? Kuna tukio kubwa sana limeweza kutokea leo. Fanyeni haraka, ingieni ndani. Tuna kazi ya kwenda kufanya huko, kwenda kuokoa raia.
기웅이하고 우성이랑 장비 챙겨가지고 저 차 사오라.
Kiwong na Ongsung waliambiwa waweze kuchukua equipment kwa sababu ya kuweza kwenda kutenda msaada kusafisha kule mbele. Tunahitaji msaada.
저쪽이요.
Huko kuna raia wengi wameweza kudhurika. Dr. Lee asikata tamaa na kazi yake, anaipambana mpaka mwisho kuhakikisha kabisa hakuna mgonjwa anaweza kufia mtaani. Aliweka kitambaa kimoja maji, akaona atakuwa salama. Huyu alikutana na nondo ikazama ikatokezea upande wa pili.
가만히 계세요. 아이.
Tafadhali subiri. Usije ukasogea kwenda mahali yote.
아픕니다.
Unaye mkono ukanyoshwa.
근데 응급은 아니니까 이 환자는
Hakuna chochote cha muhimu. Ila wagonjwa wengine inabidi waweze kupelekwa hospitali haraka. Dokta, nadhani niliweza kuona kwenye ile hospitali, si ndio? Tafadhali njoo, kuna mtu ana matatizo makubwa sana. Wewe wacha. Unataka kuvuta nini? Acha upuuzi. Wewe ni kichaa.
병원 가서 뽑아.
Endapo keza kuvuta hii hapa inakuwa ni hatari. Inatakiwa kuweza kutolewa hospitalini kwa sababu ukivuta hapa damu nyingi inawezekana kuweza kumwagika alafu akapoteza maisha. Itafutwa ambulance haraka iwezekanavyo.
불로 자르자 이걸. 아니, 천도가 되는
Na akipatikana kitu cha kuweza kukata ichumu. Utamkataje wakati mtu yuko hai? Na nondo imeingia hapo imetokeza upande wa pili. We leta hapa kwanza, haiwezi bebwa hivi hivi akapelekwa na nondo ndefu namna hii.
찾아가지고 갖고 이거 좀
Hey. Sasa mtu inabidi kuweza kufanyiwa matibabu kama gari mzee.
걱정하지 마세요.
Usio na wasiwasi.
살 수 있어요.
Utaishi.
꼭 살려드려요.
Na kuahidi nitakufanya uweze kuwa hai. Anapenda kuweza kuwapa watu matumaini. Wosung aliangalia upande wa pili akaona sehemu ile haijachikiwa.
Je, kama kuna watu wengine wamedhurika itakuwaje? Watu wako busy tu na hapa. Eh?
서에서 계시면 되겠습니다.
Dolemi kidogo akawa na roho ngumu.
되도록 흔들리지 않게 빨리 옮겨야 됩니다. 그리고
Anahitajika kuweza kupelekwa kwa haraka
저희도 그러고 싶은
na afanyiwe operation hospitali.
해주는 병원이 드물어서요.
Tulihitaji kuweza kufanya hivyo, lakini hakuna emergency room za kutosha. Tumieni kila njia, watampokea tu. Alipomwangalia binti sasa hivi anafanya kazi yake, akaona babu kubwa. Leo unatakiwa kufanya kazi yako kama dokta, lakini ni dokta kutoka Busan.
선생님, 이 환자 숨소리가 이상해요.
갑니다.
Aliambiwa dokta, kuna mgonjwa ambaye anapumua lakini pumu yake si ya kawaida.
석장과
Waziri Soki inaonekana dhahiri kabisa kwamba anaiamini sana hospitali yetu.
기운 모양 해외 환자 유치면에선 우리
Kama tutapata wagonjwa wengi na tutaweza kuwafanyia matibabu kadri uwezo wetu, ina maana kwamba hakuna hospitali yote itakayeweza kushindana na Mirai Hospital.
으로 가겠지.
Na ile surgery yako ya robot na yenyewe pia itakuwa ni top nje ya Korea, bali hata ulimwenguni itakuwa bora zaidi.
가질 걸세. 병원장만으로 내 꿈을 싣기에 너무 작거든.
Alikuwa ni director pamoja na Professor Han. Anamchukia sana Lihan, anamchukia sana Dr. Lee. Usung akawa anapita pita huko. Ghafla mwanga wa ajabu, chuma zimeanguka. Mbele alisita, anakutana bonge ya shimo, alafu ndani inaonekana kuna gari. Ni sinkhole imetoboka. Kwa mbele alisikia sauti. Alivyoangalia kuna mtu alimuona, anaonekana ni bibie huyu.
괜찮으세요?
Kamuuliza uko salama? Akatoa baadhi ya nondo zikopo pale juu. Inabidi kuweza kuomba msaada haraka iwezekanavyo.
대장님!
Captain.
뭐라고?
Nini? Okay, nimeipata hiyo.
알았어. 야, 윤 대장.
Captain Yun.
대장 패스.
Kama mmalize inabidi tuweze kuelekea kule.
추락, 용수자 둘.
Kuna gari nyingine imeweza kuzama ndani ya sinkhole. Kuna watu wawili nafikiri kule wanatakiwa kuweza kwenda kusaidiwa.
아이고!
Aigo, we binti wa Busan, naona tunakutana tena. Imani yetu sisi wawili inaonekana ni bomba. Kutana mara mbili. Lakini Dr. Lee mara kwa mara anavyoweza kumwangalia Ungsung, anakuwa akitabasamu, ila Ungsung anakuwa akiweza kumtolea nje.
대장님!
Haijulikani watu wao wana mahusiano gani. Kuna chuma zimeweza kumwangukia. Tutafahamu tu.
환자분, 여기 어딘지 아시...
Mgonjwa, unafahamu ni sehemu gani ulipo?
어떻게...
Hawezi kujitambua kutokana na maumivu. Lazima atakuwa kuna majeraha ameweza kuyapata ndani kwa ndani.
철근부터 같이
Afanyiwe checking. Cha kwanza inabidi aweze kutolewa. Nondo zitolewe, hesabu mpaka tatu, kuna bandage hapo.
세상 옮깁시다.
Na hesabu mpaka tatu, hatimaye mgonjwa aweze kutolewa haraka. Yaani nondo zikinyanyuliwa basi mgonjwa anatakiwa kuweza kutolewa pale faster. Kuwaishwa hospitali.
뒤로. 나, 하늘 조심하고, 나.
Weka chini. Alimwangalia sana Wosung, katabasamu. Mdogo yuko busy. Ni nani kwake? Wana mahusiano gani? Vipi huko?
하루 걸러 싱크홀이냐.
Kila siku ni matatizo ya sinkhole. Kwa nini?
또 있습니다.
Kuna mwingine mmoja yuko huku nyuma.
조심해서 내려라.
Captain Yun, inabidi uweze kuwa makini. Wewe unataka uweze kushikilia kamba vizuri.
그랬어? 의사가
Umeshampeleka yule. Kuna dokta wa kike ambaye anaweza kumwangalia, kwa hiyo kuna shida.
갈병원이
Je, hiyo hospitali mnaweza kwenda iko mbali sana?
병원에 bed 2개 있다고 그리로 가라고 하는데요. 출혈량이 제법 돼요. 혹시 모르니까 제가 동승할게요.
Inabidi uweze kumpeleka ndani ya Mirai Hospital. Binti akasema mimi nitaenda naye. Najua uko kwenye wakati mgumu kwa sasa.
삼겹살을 제대로 먹.
Na hujaweza kula ile kitimoto.
다음번에 제대로
Kwa wakati mwingine usije ukasahau kununulia, sawa? Maana kizaza kilichotokea pale ndani, hamu ya kitimoto utaitolea wapi? Piga meo, nasikia usingizi wa hatari, kafanya kazi hajalala.
Sasa akaona kazi itakuwa imeisha hapa, atafute mahali ajiegemeze, ajipumzishe. Ndani kuna mtu anaonekana ndani ya gari, lakini haifahamiki ni nani.
알겠어.
Kwa hiyo anahitaji baadhi ya equipment kwa sababu
알았어.
ya kuweza kupata msaada, naweza kushusha watu wawili chini ili aweze kumsaidia yule aliyekuwepo kwenye gari.
구조일반지 어디?
Rescue team namba 1 inahitaji support. Wakafungua mlango. Kumtoa sasa ni kumpeleka hospitali. Jung Dolmi anamtafuta dokta huyu hapa. Kalala kwa raha zake. Amtamaniki kwa sababu anamdharau wewe. Oya, uamke sasa, kamata hiyo bonge ya kiki, taamka tu. Wewe,
쌤요, 지금 구조 사람
Dokta, tayari huyo jamaa tumeshampandisha juu.
뭐라고?
Nini?
자,
Mgonjwa.
환자.
Mgonjwa.
환자.
Mgonjwa? Yeah. Wengi la usingizi. Alimfungua haraka kuhitaji kujua ni wapi alipoweza kudhurika.
안 좋아.
Hii sio nzuri kabisa.
맥
Blood pressure inaonekana ni 90 kwa 40. Na pulse inaonekana ni dhaifu sana. Upumuaji wake wenyewe umekuwa ni mdogo, kuna kitu kitakuwa kimepasuka. Mwambie Goke anakuja muda gani? Hata kama akiwahi atatumia dakika 15.
우리 병원 차 있습니다.
Tutakuwa tumechelewa. Binti anasema kuna gari letu la hospitali.
의사는
Tutalitumia ili kuweza kumwaisha mgonjwa.
환자 눈앞
Nikiwa kama dokta inabidi nifanye kila kitu kwa sababu siko tayari kuweza kuona mgonjwa akiwa anaweza kufia mbele ya macho yangu. Lazima niweze kufanya kitu kwa kuweza kutumia leseni yake. Sio leseni kipande cha karatasi alichoweza kupewa, hapana, bali leseni aliweza kupewa kama dokta ni kwa sababu ya kuweza kusaidia maisha ya watu. Akawa anapewa maelezo, jamaa anambia sikusikii kwa sababu ya kelele ya gari, hebu ongea taratibu. Ukifika ndani ya Mirai Hospital, waambie wampeleke moja kwa moja ndani ya CT scan wakamwangalie. Watagundua ni nini kilichoweza kutokea. Hatimaye watampokea.
종이 쪼가리가 아니다.
Leseni yangu sio kipande cha karatasi. Leseni yangu niliweza kupatiwa mimi ni kwa sababu ya kuweza kusaidia watu. Haya maneno anarudia kwa sababu alishaweza kuambiwa siku moja na Dr. Lee. Jamaa baada ya kumaliza kazi wakaona sasa ni wakati wa kuteleza tu. Wong Sung, wewe unahitaji kwenda?
좀 하고 가.
Nitaondoka baada ya kuweza kufanya usafi. Kiwong, inabidi uweze kukaa hapo na Captain Yun. Inasemekana alishakuaga Marines kijana. Mbele Dr. Lee kwenda mahali yote alikuwa na hamu sana kuhitaji kukutana na bwana mdogo. Hakutaka mazoea akaondoka. Ni nani kwake?
현장에 헬멧도 안 쓰고 나와.
Yaani kwenye upande wako una element. Nini kitatokea kama ukiweza kuumia?
조심해.
Kuwa makini. Niache bwana.
네가 뭔데?
We ni nani?
나 다치면
Endapo ukiweza kuumia, vipi kuhusiana na mama? Ina maana kwamba ni ndugu. Nitasema nini kwa mama mimi?
형인데 뭐 했냐고 하면 형인데.
Nikiwa kama kaka mkubwa. We ni kaka wa aina gani?
형인데.
Kivipi?
어.
Usu.
그래.
Okay, najua kwamba ni kosa langu.
그러니까 이제 그만.
Naomba tuishie hapa. Niache mwenyewe.
아빠 죽게 만들고
Baba mpaka kafa, mama sasa hivi kwenye hali gani?
내 앞에서 잘난 척하지 말고.
Umekaa kimya tu unaendelea kuweza kuishi. Unatumikia wagonjwa wengine lakini wa kwetu hutaki kuwatumikia.
가서.
Piga kibao, unaongea nini? Hakupenda kufanya hivyo, lakini bwana mdogo hakujua kwamba anamkera kaka yake, kwamba anatumikia wagonjwa wengine lakini wakwao hataki kuwatumikia, ambaye ni mama na anafanya kazi kwenye hospitali hiyo moja.
비겁한
Muoga.
엄마 저렇게 만든 병원에서 빌어먹는
Unaishi tu kwenye hospitali, mama kwenye hali kama ile, mpaka sasa hivi hajaongea neno lolote.
병신. 네가 무슨
Wewe ni daktari wa aina gani? Kwa sababu yako wewe.
너 때문에 엄마 저렇게 됐는데.
Kwa sababu yako wewe. Ni nini kilichoweza kutokea kwa mama? Alikumbuka kuna ajali mbaya sana iliweza kutokea. Mama mpaka sasa anakoma.
Yaani si wa kusogea, si wa kufanyia, anaishi tu lakini hajielewi. Baba alipoteza maisha, na siku hiyo wakati anapelekwa kwenye ile hospitali ya Mirai Hospital ndiko mahali naye pia alipokuwa akiweza kufanyia kazi kipindi hicho baada ya ajali kutokea. Na aliweza kumpokea wa kwanza alikuwa ni rafiki yake, unaweza kumuita Professor Han. Haisung alikuwa kwenye hali mbaya sana, lakini hakuangalia hali yake bali ni baba yake na mama yake kwanza. Baadaye operation ikawa imeweza kufanyika.
일어나는데?
Kwa nini mama mpaka sasa hivi hajaamka?
끝난 지 한 달이 넘었잖아.
Ni mwezi tayari umeshaweza kupita toka operation hii imeweza kufanyika.
맞지?
Je, walikuwa kiweza kufanya jaribio?
엄마 왜 이렇게 된지 꼭 밝혀.
Lazima ufuatilie na kuweza kujua nini kilichoweza kutokea kwa mama. Mlete mama yetu. Nasema mrudishe mama yetu, we mwanaharamu, mpuzi mkubwa. Alikubali kwa kashfa zote ndugu yake alizokuwa akiweza kumlaumu nazo wakati ule. Akaamua kuondoka.
단디 잡아라, 단디.
Dandi. Dandi.
똑띠 잡아라, 띠.
Dugdi. Nasema Dugdi, Dugdi.
엠부!
Embu.
부산 사람들.
Kwa hiyo watu wa Busan ni Embu ndo mnaita Dugdi. Wewe. Profesa alikuwa akiweza kuangalia baadhi ya wagonjwa.
왜 여기
Kwa nini mgonjwa yuko kwenye hali kama hii?
절대 절대 없습니다. 제가 본 최상 최고의 혼합이었는데요.
Mimi naweka kabisa profesa atakuwa hajaweza kufanya makosa aina yote.
납이 벌어질 수도 있어.
Lakini walikuwa na mashaka, waache kuweza kumpatia chakula alafu waweze kucheki haki yake itakuwaje, na kama kutakuwa na utofauti wowote, rangi kubadilika, basi tutaweza kuona kama kuna athari yoyote ile.
될 때까지 내려간다고 했잖아.
Nishakwambia kwamba hatuwezi.
돈만 다 그래.
Unaulizia kitanda, kitanda kimebaki kimoja tu. Kitu gani kinaendelea?
근데요.
Anasema ni kwa mwaka wa kwanza emergency room ndani ya ICU inaweka mtu mmoja.
실서 환자실
Sasa huyu jamaa huyo mtu anaulizia vitanda viwili. Sasa anauliziaje angalia tuweze kujua hali ya hao wagonjwa iko vipi? Anaulizia vitanda viwili.
간신히 유지시키고 있다고요.
아는데 환자가 들어와서 bed 하나가 차버렸어요.
Hali zao ni mbaya.
네, 교수님.
Tushaweza kuambia kitanda ni kimoja ndani ya ICU, hakuna vitanda viwili.
터진 것 같습니다.
Na wote waliweza kuletwa hapa wana hali mbaya. Na wote inaonekana walikuwepo kwenye ile ajali ya gari.
떨어졌댔고 남자분은 CT
Baada ya ule mnara tu kuweza kuanguka, ina maana kwamba kuna ajali mbaya sana iliweza kutokea. Akaangalia rekodi. Mwanamke inaonekana ini lake kwamba limeweza kupasuka.
별 많네.
Na kwa mwanaume inaonekana figo yake pia ina matatizo.
나머지 선생님들은 연락이.
Department head ameenda wapi kwenye seminar? ICU haiwezi kuchukua watu wawili.
쌤, 이
Huyu mmoja mwenye figo, mwenye matatizo ya figo inabidi atolewe na kuweza kupelekwa kwenye hospitali nyingine. Aliyekuwepo na matatizo ya ini atachukuliwa.
정도.
Unaitwa nani? Anasema anatokea ndani ya Busan Park Hospital. Jina lake wanamuita Jung Dolmi. Kama alimkumbuka kipindi hicho akiwa kama mgonjwa alishapiga naye picha na akawa ameweza kumbusu, alishangaa.
비뇨기
간 열상은 맞지만 출혈량 얼마 안 되니까 좀
Sasa kwa nini kumchukua na kuweza kumpeleka ndani ya Busan?
vital도 안 좋고 급합니다.
Hali yake nimekuambia si nzuri, tafadhali.
전공 분야도 아닌데 함부로 덤비는 거 환자한테도 위험한 일이야.
쌤.
Kuna wagonjwa wengi wenye hatari kubwa kuliko unavyoweza kufikiria.
이 환자 살리는 길이야. 이 환자 중환자실 올려.
Akamchukua yule aliyekuwa na matatizo ya ini akitaka aweze kupelekwa moja kwa moja ndani ya ICU. Huyu mwingine waondoke naye.
내가 해요! 내가 다! 빨리요.
Mtaalamu akiwa ndani Hangang Mirai Hospital, mahali alipoweza kuhamishwa, alipigiwa simu, kuna mgonjwa analetwa. Alikubali hata kama hospitalini ndogo, alisema yuko tayari kuweza kumsaidia. Na Insoyol ni rafiki yake wa kipindi kirefu sana, alikuja kumtembelea kwa sababu kusherehekea, alihitaji msaada wake. Lakini binti ananiambia kitengo changu ni tofauti, sio tofauti, ushafanya kazi ya udokta basi nawe pia ni dokta, masuala ya udokta unayajua, nahitaji msaada wako. Kuna mtu anatakiwa kuweza kufanyia operation, kwa hiyo chumba cha operation kiandaliwe haraka iwezekanavyo. Hawajui ni mtu gani ambaye wanamsaidia mpaka sasa hivi. Ikabidi kuweza kumdunga sindano, kushtua mapigo ya moyo kwa sababu inaonekana yako chini. Inawezekanaje kuweza kuokoa maisha mtu huyu?
Hali yake ni mbaya na sehemu anapoweza kupelekwa ni hospitali ya Hangang, ambaye ni kama emergency. Ikitoka hospitali kubwa ya Seoul Mirai Hospital ndio inafuata hii Hangang. Sasa hii ni kama emergency tu, vyumba vya ziada, watu wamejaa kule, lakini inatumika kama kliniki.
예, 2분 정도밖에 안 됐습니다.
아직 가능성 있어.
Binti dereva wake akiwa anaweza kumwambia afanye haraka ili aweze kuweza kurudi moja kwa moja Busan, kwa sababu anasubiriwa kule, ana kazi ya kuweza kufanya. Lakini sasa atarudi vipi na hapa tena kuna mgonjwa? Mpigie simu bosi wako, mwambie mwanamke ataweza kuondoka, atakuwa ni assistant wangu kwenye operation.
근데 얘기를 왜 했어요?
Dr. Lee, umechanganyikiwa? Dereva anamfuata, anamwambia mwanamke shuka hapo. Shuka hapo tuondoke. Wewe nenda kamwambie mwanamke anafanya operation. Nenda kamwambie bosi wako hivyo. Fanya haraka tuondoke. Mwandishi wa habari anazidi kuweza kurekodi tu kila kitu. Leo nitapata habari nzuri. Nimekwambia shuka hapo. Fanya haraka tuondoke. Nakwambia ukiondoka na kumwacha mgonjwa ndio utakuwa ni muuaji. Kwenye operation hapa tunakwenda kufanya wote kazi. Nimekwambia twende haraka. Baba anapiga kelele dereva, tutakosa kazi. Nikipoteza kazi yangu nani atakaweza kuwa na hili jukumu? Nani atakaweza kujumuika na familia yangu na watoto wawili wananitegemea eti? Nimekwambia toka hapo haraka. Jamaa kwa anacheka, wanajua binti kutoka pale hawezi. Kizaazana na dereva wake, na dereva anasema hawezi kwenda pasipo bibie. Ngeuka, mwandishi wa habari leo akaona leo nimepata habari nzuri. Hapa babu kubwa, hapa sibanduki, nitapata habari nyingi tu. Kisha mapigo ya moyo.
쓸데없는 일 벌리네 정말. 쓸데없는 일이지 아니.
Inaonekana ni udhaifu mkubwa sana. Hapa hakuna matumaini yote. Ni ngumu sana kukubali.
심정.
Hii mapigo ya moyo yamerudi tena. Usikate tamaa mapema. Dr. Lee, upuzi kama uhahitaji. Alohitaji watatu kufanya nao ile kazi walifika. Na hakuna mjuzi hata mmoja. Wote ni waoga, ni wageni kwenye hii kazi. Figo ina nafasi kubwa sana kujumuika na kuitengeneza, kuirejesha kwenye hali yake. Binti Jung Dolmi, yeye ndio atakuwa assistant, kukamata mkasi na kila kitu. Kuna wengine ambaye niliweza kukutana nao mara ya kwanza na kuna mwingine niliweza kukutana naye kwenye chumba cha operation mwaka uliweza kupita wa mwisho. Kwa hiyo nafahamu haitaweza kuleta shida yote, lakini
의사들이 이렇게 있는데
kuna madokta wengi.
환자 길에서
Kwa hiyo hatuwezi kumwacha mgonjwa huyu katika eneo kama hili la hospitali akiwa amelala namna hii pasipo kuweza kufanya kitu, itakuwa ni aibu. Ni mtu ambaye naweza nikasema ni baba, ni mume na pia ni mgonjwa ambaye kwa njia kama hii anastahili kuweza kurejea kwenye njia ambayo alikuwa anataka kuweza kupita. Tuseme kwamba ni miujiza ukichaa, lakini tumfanye mtu huyu akaweza kurudi na kukutana na familia yake. Kwa hiyo naanza.
뭐 늑대 나타났다고?
Jung-hyuk alikuwa akiweza kupiga story moja
야,
kwa mtoto anaweza kumuita Donga, lakini alishapitiwa na usingizi, yeye alikuwa afahamu.
온 마을 사람들이?
Kalala, tampeleka mimi, hakuna shida. Na toi lake moja analipenda hilo.
네.
Yaani umelala baada ya kuweza kupatia hadithi kwenye kitabu. Haya, toa socks. Hao wana mahusiano na Chief Kang. Jamani, congressman kwenye Daimul tulikuwa naye ni mbishi kweli kweli huyu. Wakawa na chat kupiga story. Lakini bibi hana taarifa zote.
감이
Hili ni toi la aina gani? Kwa nini analipenda sana?
근데 당연한
Bila shaka kwa sababu mwenye vitu kama hivyo nilikuwa nikiweza kucheza navyo sana
미미 나라 클 때
pindi walivyokuwa na Mimi pamoja na Rara wao. Safari zake za kibiashara kwa mwaka ilikuwa ni kama miezi 8. Sikupata nafasi kabisa.
이혼. 나 동아한테는
Sababu nilikuwa nahitaji kuweza kuwa baba mzuri na natamani kuwa baba mzuri kwa Donga.
응?
동아 낚시.
Kwa hiyo nataka niweze kupatia tip ya nini?
내가 그거 배워서 한다. 응?
Inabidi niweze kujifunza.
왜냐면
Akiwa pale kawasha TV. Habari inaweza kutangazwa, alikuwa ni ripota Kim anazirusha. Hebu subiri. Ni maeneo ya Yongwang.
있습니다.
Kuna mnara uliweza kuanguka na ni watu wengi sana wameweza kudhurika.
싱크홀 때문으로
Ni tukio la sinkhole na haifahamiki nini kilichoweza kutokea.
기울이고 있습니다.
저기 내 지역구인데 최근 들어 벌써 네 번째 싱크홀입니다. 이번 싱크홀은 타워 크레인을
Lakini kulikuwa na kesi kama 4 za sinkhole. Bibi anapigiwa simu pale pale.
아, 그래.
사상자가 발생할 것으로 보입니다.
Akaambia okay sawa.
지금 나갈게.
사고에.
Naondoka sasa. Unaenda wapi speed speed? Maana unaondoka na meno, maana kwa sababu ya ajali kuweza kutokea, kuna wagonjwa wengi na lazima kuna machafuko yatakuwa yameweza kutokea. Vipi kuhusiana na waini?
재혼 다시 생각해보고.
Wewe ulikuwa utaki hivyo pindi mimi nikiwa nataka. Unanijua kabisa mimi ni workaholic, yani mtu ambaye anafanya kazi yuko busy muda wote, nafahamu. Kampiga busu la kumwaga, tuonana baadaye. Kama utakuja naomba uweze kuniambia. Tabaki na Dongwa mpaka Juma atakavyoweza kuja. Kesho asubuhi nitaondoka na kumwacha naye. Okay, nitakupigia simu.
그래서 지금 폐쇄된 중...
Kwa hiyo hii ndio inaweza kuandaliwa kama ICU inakuwaje? Au ndio iko karibu na ICU?
말이 돼요?
Chumba jinsi kilivyokaa, hakika alishangaa.
가요.
Binti hakutaka kuweza kuchukuliwa movie. Si anajua ni mwandishi wa habari huyu.
환자 CPR 하면서 오는 거 보셨죠? 완전 중환 중에 중환.
Nadhani umeshaweza kuona tayari wagonjwa wameshaweza kuja hapa.
수술하겠다고. 아까 그 의사가
Lakini kuna madokta wengine ambayo walikuwa wakiweza kufukuzwa na kuhamishwa kupelekwa kwenye hospitali zingine kutokana na ajali walizokuwa wameweza kuzisababisha.
착해 보여서 탈이야. 완전 말려들어가지고.
Lakini binti akaona sababu kubwa, nikirushwa kwenye television sitakuwa bomba zaidi. Na mimi nitakuwa kwenye habari, si ndio?
상관없는데.
Anageuka akajikuta anaongea mwenyewe. Mwandishi wa habari kashaondoka siku mingi. Chief Kang inabidi kuweza kuwa hospitali. Hajui kilichotokea. Hajui wagonjwa wangapi wameweza kuletwa mpaka sasa hivi.
그래서 사고가 크던데.
Nimesikia kuna ajali imeweza kutokea. Vipi?
사고로 중환자 2명이 왔었는데요.
Na wagonjwa wawili waliweza kuletwa, walikuwa wakiweza kuhitaji vitanda ndani ya ICU, lakini ICU inabeba kitanda kimoja. Profesa Hani akamkubali mmoja ambaye ni mwanamke mwenye matatizo ya ini, yule ambaye ni wa kiume alikuwa na matatizo ya figo akamhamisha.
없어서요. 신장 환자 vital도
Swala la kuweza kumtupa mgonjwa ni jambo baya sana.
신장 일반외과에서 못하는 게 아닐 텐데. 과장님, 저랑 같은 생각하시죠?
Anasema kama
혜성쌤 계셨다면 달랐을 거란.
Liang Sung angelikuwepo hapa, hakika kungelikuwa na tofauti mkubwa. Ni mgonjwa gani wa kwanza ambaye anahitajika kuweza kumwona ili kumhudumia? Operation ya mtaalamu ikaanza. Jung Dolmi ni mwoga sana.
배열이 너무 커.
Anasema figo ya kushoto inakuwaga ni kubwa sana, kwa hiyo inabidi waweze kuweka umakini kuishona bila kuweza kuzuri chochote.
돌미.
Kata! Binti akachana, Mungu wangu. Hey.
정돌미.
Jung Dolmi, nimekwambia kata, akate uzi. Sasa anatetemeka si mara ya kwanza. Ni hatari.
목수.
Ni operation yako ya kwanza hii?
허시했지 누가 찌질해?
Nimekuambia ukate si uchane.
신장 근처만 가봤지.
Ndio nilikuwa nikiweza kuangalia. Ni kwa mara ya kwanza. Nini unachoweza kukifanya kuuliza wewe?
뭐야!
Unafanya nini? Ikabidi kuweza kuzuia ile damu haraka haraka, maana binti tayari kashapaniki.
이혜성.
Lian Sung.
정신건강과 끌고
Hawa watu umewachagua ukaweza kuja nao hapa ndani.
그러니까 여기 있는 거지만.
Bila shaka sawa.
살.
Sababu sikuweza kuwepo hapa.
숙련된 없이
Makosa kama yanatokea, huyu ni assistance.
아니면 환자
Huna haja kuweza kumpigia kelele.
했고
길바닥에서 죽어야 할 운명 같은 건 없어.
Kwa sababu tunavyoweza kufanya kitu kama hichi, mgonjwa huyu atakufa. Anasema hakuna hata mmoja mwenye imani ya kufa.
미안. 인정.
Basi naomba utoe hasira yako, sababu hata operation utashindwa kuweza kufanya kwa kumkaribia huyo. Okay, naomba unisamehe, ni kama ulevi tu.
미안해.
Hali yake haikuwa nzuri, naomba unisamehe.
우린 이 환자
Huyu mgonjwa ni lazima tuweze kumrudisha kwenye familia yake.
알려줘야 돼. 그쵸.
Alitaka mkasi. Kamshona faster. Cut.
Binti anatetemeka asije akafanya makosa mengine, lakini wanamfanyia operation mpaka sasa hivi hawajajua ni nani, na ni hospitali ndogo, huwezi fanya operation kubwa kama hii, ni miujiza. Hii ni Hangang, hospitali ya zamani ambaye ni emergency.
수술방 들어오면 사람이 아니다.
Binti anasema nikiweza kuingia kwenye chumba cha operation nikakutana na mbwa tena, nakwambia sintomwangalia kama binadamu.
뭐지?
Natamani kabisa hata mtu huyu atoweke.
시야 좀 만들어줘. 여기.
Hebu tanua viwanja hapo aweze kuona vizuri.
잘 보인다. Suction.
Hapo naona sasa vizuri.
갑자기 혈압 떨어져요.
Dr. Blood pressure kuna hatari.
Arrest예요. 해주겠습니다.
치과의사는 흉부외과 아니고는 CPR을 못해. 목숨.
Hatuna haja kuweza kutumia CPR.
두 손으로 돌린다. 둘, 셋.
Wampindue kumrudisha kwenye nafasi inaweza kutakiwa. Hey, jamaa wangu umeona chochote?
이 구멍에 떨어진 게 확실한데
Hamna kitu hapa, hakuna simu wala wallet. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kutambua walinzi
치료비 못 받을까봐 그러는 거 아니야?
ili waweze kwenda kuwekea ulinzi hospitali, au watakuwa wanaogopa bila hospitali nini, ndio maana hawataki kuja. Walikuja na kuweza kubeba wakaficha. Kuna wigi walikuta ndani ya gari. Mtaalamu kata tamaa, jaribu kuweza kushtua mapigo ya moyo na futwa jasho. Huyu akatagi tamaa mwanzo mwisho, mpaka kisha kabisa imefikia hatua mwisho. Sasa kweli huyu kapoteza maisha, hapo ndo atarizika.
혈압 돌아왔습니다.
Blood pressure imeweza kurudi tena na upumuaji kidogo unakwenda vizuri.
잠깐만.
Unajua ni mshtuko tu uliweza kutokea kutokana na damu.
얼마나 되죠?
Anataka kuweza kujua hali inakuwaje kuhusiana na GFR, hebu iangalie huko.
GFR도 정상 범위이고요.
Iko kawaida. Basi kama iko kawaida, ina maana kwamba huyu mtu anawezekana kuweza kuishi na figo moja. Hatuwezi kufanya hivyo angali guardian hajaweza kufika. Hatujui chochote kuhusiana na familia yake, labda kuna mtu anapenda kuweza kumtolea figo, anaambia hapana. Ni bora zaidi kuweza kuishi kuliko kuweza kufa, hata kama akiweza kuishi na figo moja. Ni jambo la heri. Kwanza ni la kushukuru pia. Sasa mama kaenda kujiremba huko, karudi afanyiwe interview aonekane kwenye TV. Eh?
하실 거면 하셔도 돼요.
Kama kweli nahitaji interview, uko tayari kufanya? Dada, kitanda kiko tayari? Ndio.
이 환자가 미래병원에
Huyu ndiye mgonjwa aliweza kutupwa na kusaulika kabisa na Mirai Hospital. Samahani jamangu, samahani kidogo. Nahitaji kuuliza maswali machache. Hii inaweza kaleta kashfa nzito sana ndani ya Mirai Hospital kwa sababu swali mtupa mgonjwa afu hujui ni nani.
빨리 와라 먹자.
안 들어가세요?
Fanya haraka njoo na uweze kuja kula. Ni makombo utaki kuweza kwenda nyumbani?
싸우셨어요?
Kwa nini nyinyi watu mnapigana tu mnapigana tu?
아니, 소방관 순직했다는 소리만 들으면 얼마나
Nachukia sana kuweza kusikia mara kwa mara watu wanakufa alafu nikiwa ndani ya hii kazi.
귀심 잡는 해병 출신의 구조대장한테 할 소리냐.
Ni upuzi eti.
맨날 그 노숙자 같은 사람.
Lakini unajua unavyoweza kunywa sana ndio maana watu wengine wanakuchukulia ni kama maskini. Ni aibu eti.
마 살살 달래서 집에 보내야지.
대장님이나.
Nenda nyumbani captain.
아야.
Siendi.
가서
Mpaka aje na kuweza kuniomba msamaha. Sintaenda nyumbani.
딸내미까지 아빠 무슨 거야.
뉴스 안 봐요?
Yaani nitakuwa kama mama yangu. Vipi we? Habari. Kaje kuwasha TV. Sasa TV zinazungumzia kuhusiana na swala la tetemeko.
이건 뭔 짓이야?
Nipatie remote mpuzi.
우리 구조하는 거 봐야지.
Inabidi tuweze kuangalia timu yetu ilivyoweza kutenda msaada pale. Leo nitakuwa nikionekana vizuri sana kwenye lile tukio.
로서의 사명감을 발휘 사고를 당한
Usi ndio yule dokta?
아까 그 사람 맞지?
특히
Ni ndugu yake na Usun. Angalia highlight bwana. Sasa maswali yakawa yanaulizwa namna hii.
이 환자를 거리로 내몬 의사는 알았어.
Dokta aliweza kumsahau huyu mgonjwa, unamfahamu? Labda
삶은 오늘로 끝일 수
huyu mgonjwa maisha yake labda leo yangelikuwa amefikia mwisho.
있다가 골치 아픈 일만 생기고 소송당하면 피곤해지거든요.
Yeye mwenyewe pia alichoka kama dokta,
의사로서의
lakini alifuatilia kwa sababu kuhitaji kuweza kusaidia maisha yake.
환자를 맡으신 이유는
Kuna sababu ya kuweza kuweka umakini kwa huyu mgonjwa dokta. Hebu tuambie.
이런 병원에서요?
Kila mmoja akawa anasikiliza zile habari, maana zinarushwa live.
이런 열악한 환경인데
Tafadhali tuambie sababu ya kuweza kumchukua yule mgonjwa kumpeleka kwenye hospitali ile, na angali alishaweza kusaulika kwenye hospitali kubwa, na wakati huo kulikuwa na machafuko makubwa sana.
이유를 말씀해 주세요.
Huoni kwamba hata ile operation ilikuwa ni operation ambayo ni hatari, kwa sababu kulikuwa hakuna vifaa vya kutosha.
환자가 길에서 죽는 게 싫었습니다.
Sihitaji kuweza kuona mtu hata mmoja anafia mtaani, kwa sababu ni mgonjwa ambaye pia ana familia,
환자도. 길에서 죽어도
na mtu ambaye yuko tayari kwa sababu ya kuweza kufa ndani ya mtaa, naamini hakuna. Watu walitingisha kichwa kwa sababu huyu dokta ni dokta ambaye ni wa ajabu kuliko madokta wengine.
지금 처남은
Shemeji, kwa umeniita hapa mimi niweze kuangalia show nzuri jinsi dokta huyu alivyoweza kufanya mambo.
전혀 협조도 안 되고.
Huyu dokta ana matatizo mengi sana.
지난 6개월 동안 삭감액
Ni miezi 6 mpaka sasa hivi nimetumia kiasi cha milioni 600.
병원장 접니다, 형님. 병원이 망하면
Kwa nini msimkubali akaweza kurudi? Anaambia hapana.
연구
Atatusababishia matatizo na hospitali yetu huenda ikaweza kuanguka.
해주고 싶잖아요.
Ni maana kwamba hitaji jioni akaweza kuwa salama.
해주고 싶어.
Nahitaji nitatumia pesa yote kwa sababu ya mwanangu, ndo maana akaweza kupata maradhi kama yale.
걸린 거니까. 병원 만들어 달라는 내 뜻을
Kama ni ngumu
자네 병원장 자리 내
kuweza kupata hospitali nyingine nzuri, basi nawe pia kwenye position uliokuwepo inabidi uweze kutoka kabisa, na hiyo nafasi umwachie mtu mwingine.
이혜성 선생
Mzee alikuwa na mtoto wake unaweza kumuita June, ana matatizo, ametumia kiasi kikubwa cha pesa, lakini mpaka sasa hivi
저도
이라도 참
hajaweza kusaidiwa.
저
Milioni 600 imeteketea, mwanaye hajapona.
어릴 때
Kwamba ni mtu mwenye pesa.
오랜만
Mabinti wakawa wanaongea kwamba Liansu hakika ni kitu.
남자야.
Yaani nilikuwa natamani hata kuweza kunywa dawa pale za kuweza kutoa maumivu, maana kichwa kilikuwa kinauma.
였다는 법.
Ni mbaya, lakini nahisi ni jambo la heri kuweza kumsaidia mtu mmoja.
맨날 우울증.
Wakati wanaondoka, Hangang si ya kuweza kuiamini sana, taa za nje zote zilizima sababu ni hospitali ndogo. Mtaalamu akarudi ndani, yeye yuko karibu na mgonjwa wake, hataki kubanduka, maana kamsaidia. Wewe kamata hii
씨, 말.
kama unahitaji poa.
오종아.
Uranium ni kama uwanja wa mafuta wa Saudi Arabia unavyoweza kumwaga mafuta.
요즘 맨키로 펑.
나 뉴스 나온.
Uliona habari?
응. 못 봤어?
Inaonekana hujaona wewe.
되게 잘 나왔는데.
Inabidi niweze kuangalia vizuri.
별 소리 하고네.
Simu yako inaita.
떨어졌다면.
So ulisema kwamba haina beti, haina chaji. Wakati nakwenda kwenye chumba cha operation nilimwambia nesi anichajie.
과장님 정돌미입니다.
Chifu, ni Jung Dolmi hapa. Uko wapi?
아, 그게 사정입니까?
Kuna mambo yameingiliana. Nishasikia kila kitu. Hospitali inakutafuta wewe kila mahali. Wewe umekuwa ni nani? Unatudharau sisi? Unadharau hospitali yetu? Kivipi?
된다.
Unaja kuja kesho kwa sababu tatu shampata mtu mwingine atakayeweza kwenda kwenye surgery. Nitakuja tena nitawahi.
쉬는 김에 고마.
Kama umelala jipumzishe vizuri, sawa?
저 퍼스트.
Nimesema nitakuja, nitajiunga kwenye surgery. Usije mpumbavu wewe. Umefukuzwa. Nakwambia umefukuzwa kazi. Chifu.
아, 나 미치겠네.
Nakwenda kuwa kichaa sasa. Jamaa kwa ajili yuko busy hajasikia chochote binti kufukuzwa kwake kazi. Namba anayopiga haipatikani.
응.
Kwa nini?
3년 차례
Hivi ni miaka 3 au ni mwaka wa 3 kwako?
남았는데.
Kupoteza muda tu, unaweza ukawa ni mwisho.
생겼는데.
Ndege, treni zote hazitaweza kufunguka. Ila umefanya kazi nzuri hata kama umefukuzwa kazi. Binti anasema subway mpaka asubuhi inakuaga wazi. Haya, safari njema. Kama utawahi kwenda kutetea kibarua chako. Mtaalamu akajigesha pale pembeni na mgonjwa. Amshughulikie mpaka apone. Yeye hataki kujua ni nani. Apone. Bibia kutoka na mkwara anarudi. Hana pesa mfukoni. Ataanzia kumuomba huyu jamaa. Nini tena? Mbona umerudi?
네.
Kwa nini?
그 병원 앰뷸런스 타고 갈 거라.
Nilikuwa nahitaji kuweza kutumia ile ambulance ya hospitali, lakini niliweza kuacha wallet yangu kule na mimi sina keshi.
차비 좀.
Sina pesa kabisa.
네.
Labda kesho ndo nikupe.
나
Mimi nalala hapa, muangalie kwa macho na mgonjwa.
아, 그
Na kwenye draw kule vipi? Hakuna kitu, imebakia 1300 tu, haitoshi. Alitamani hata kumkanyaga.
아, 선생님.
예.
Daktari, ndio kazi nzuri. Kazi ya kwanza kama ameweza kuifanya vizuri, kulikuwa hakuna tatizo. Amechoka,
환자가 길에서 죽는 게 싫었습니다.
akawa anasikiliza zile habari,
가족이에요, 환자도.
참 너답다, 이혜성.
길에서 죽어도 괜찮은 사람
lakini pale pale anapata simu.
아무도 없습니다.
네, 원장님.
Ndiyo president, umeona habari?
습니까? 이혜성이 살린 이미지가 땅에 곤두박질 쳤어요.
Kwa sababu Lee Hansun juu ya mgonjwa aliweza kufukuzwa kwenye hospitali yetu, unategemea nini kitakachoweza kutokea? Mirai Hospital ina maana kwamba tutaonekana sisi si lolote. Fuatilia uweze kupata kitambulisho cha huyo mgonjwa.
강 실장이 책임지세요.
Shughulika nayo mambo yote Chief Kang haraka iwezekanavyo, na ikiwezekana aweze kuletwa ndani ya emergency room chap. Kwanza kipatikane kitambulisho chake. Sasa kitambulisho bibi atakipatia wapi? Akapiga simu kwa Oh Jungo
있었던 그 신장 파열 환자.
kumuuliza kuhusiana na ule mgonjwa aliyekuwa na matatizo ya figo, je, unamfahamu? Ambia hapana, mimi nilipigiwa simu na 119.
아, 환자는
Lakini kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwepo naye kwenye gari wakati amepata ajali, yuko kwenye hospitali yetu hapa, labda umfate ukamuulize, anawezekana kuweza kumtambua yule mwenzake ambaye alikuwa naye pembeni. Lakini fahamu kabisa yule mgonjwa aliweza kumtimua pasipo Profesa Han kuweza kutambua kwamba ndiye waziri Sok, waziri wa afya, na alikuwa akitembea na kimada nje. Chief Kang alikumbuka vizuri. Inauma sana. Alimwambia kidogo kidogo kuna wafadhali.
말씀하세요.
Hakikisha unatuambia sisi na tuweze kufahamu kila kitu. Yule mtu mwanaume uliokuwepo naye pembeni ya gari lako ni nani?
가족들한테 연락.
Kwa nini? Tunahitaji kuwasiliana na familia yake, tafadhali tuambie yule mtu ni nani. Akaambia hakika simfahamu ni nani, kwa sababu anajua ni kashfa. Kama waziri atakuwa akiweza kutoka nje ya familia na kuweza kutembea na wanawake wengine, inaweza ikawa ni tatizo. Bibi akaja hapa,
안녕하세요. 아까 전화 드리에요.
alijitambulisha ni Kang Jong-ran kutoka ndani ya Mirai Hospital. Kuna baadhi ya vitu vilivyoweza kupatikana ndani ya sinkhole,
먹었습니다. 아니 근데 이걸로 보호자 찾을 수
labda inawezekana kuweza kumpata guardian, mlinzi, lakini vyema zaidi vikaweza kupelekwa kituo polisi. Anaambia si ni emergency kwa miaka 3, kwa hiyo tuna ujuzi wa kuweza kumtafuta mhusika.
있겠다고 하던데요.
네, 제가 전해주면 돼요.
Lakini nilisikia ameweza kupelekwa ndani ya Hang Mirae, yule ambaye alikuwa na matatizo ya figo aliweza kukataliwa. Akaambia hilo nafahamu, nitampelekea huko huko, kwa hiyo hakuna shida, tajulisha pia familia yake. Lakini bibi kumbe shida yake ni moja, kuweza kupata uthibitisho. Je, ni waziri kweli? Waziri wa afya? Ni kweli ni waziri wa afya. Kwa hiyo kama ameweza kufukuzwa kwenye ile hospitali na ikaja kufahamika kwamba waziri wa afya alifukuzwa pale akapelekwa kwenye hospitali ndogo, Mirai Hospital itakuwa haina nguvu. Kila kitu kitakuwa kimekwisha kwao. Na hata simu mbili alizoweza kukutana nazo baada ya kupiga, majibu yalikuwa sahihi kwamba walikuwa na mahusiano hawa. Sasa ni kizaazaa. Mama yangu.
그러니까 이혜성이
Kwa hiyo mgonjwa aliweza kufanyia operation na Lee Hang-sung ni waziri Sok. Waziri wa afya. Na uhakika. Kwa nini mambo kama yanatokea? Nini shida? Wakati kama huu.
자가 누군지
Hivi unajua yule mgonjwa ambaye uliweza kumrudisha ni nani?
방치
Ni waziri Sok Jung-won.
헤어진 사람을
Unashindwaje kuweza kumkumbuka mtu kama ule?
다 끝났어.
Tena si kwa muda mrefu umekutana naye.
타도
Robert Center, Emergency Center, kila kitu kitakuwa kimekwisha.
통해서 야망을 이루라.
Madokta nyinyi wawili mnashindwa kujaribu kutengeneza ambition yenu, basi wote toka. Hamna malengo, toka nje. Pumbavu. Naomba nisamehe. Kosa likaonekana Profesa Han. Chief Kang alipiga mahesabu akaona hapa kizaazaa kinaweza ikawa ni kizito, aliamua kubaki.
Chief Kang, sijakwambia uweze kutoka nje.
기자들 만나십시오.
Tafadhali naomba uweze kukutana na maripota. Nini?
기자회견 열어서 잘못 시인하고 질타하면
Nenda kafungue mdahalo wa kuweza kuomba msamaha juu ya makosa yetu. Unadhani watarizika? Eh?
또 욕을 먹으면 먹을수록 복지부 지원금은 더 확실해집니다.
Na hospitali nyingi zitaamini ni upuuzi. Hebu ongea nikuelewe Chief Kang, unamaanisha kitu gani? Nikaongea kitu gani?
열상 환자입니다. 35세 김
Mgonjwa ambaye alikuwa na mpasuko wa ini ana umri wa miaka 35, anamuita Kim. Aliyetupwa ni waziri, wanaweza kumuita Sok, alikuwa na matatizo ya figo.
먼저 아시고
Kwa hiyo nataka kuweza kuambia hivi kwamba
시간 문제라 원장님께
wale walikuwa na mahusiano. Kwa hiyo kumhamisha mgonjwa ule pale na kumpeleka ndani ya Hangang Branch, kama tungeweza kuweka kwenye hospitali moja, basi ingefahamika mapema mno kwamba wana mahusiano.
그렇죠?
Ndio kitu ambacho nataka kuweza kumwambia.
것 같고요.
Ndio maana tukaamua kuweza kuwatenganisha nyinyi wawili, basi mna lengo zuri. Kwa hiyo ni wazo tualiweza kumpatia, aongee hivyo itasaidia. Anatoka na kutana na Profesa An, alisikia kila kitu. Director kupoteza time akaelekea mpaka Hangang kufanya mpango wa kumchukua sasa mheshimiwa muhamishe kuweza kumpeleka hospitali kubwa ya Mirae, kumtoa hapa Hangang Mirae Hospital kumpeleka sasa ile Seoul Mirae, yani hospital ile kubwa. Binti anamtamani mtu huyu. Hivi nafikiri kabisa mimi ni mtumishi wako mpumbavu mkubwa wewe.
이 죽을 뻔한 환자 살린 게 가장이
Naona kwamba ukiweza kumsaidia mgonjwa aliyokaribia kuweza alikuwa anakaribia kuweza kufa, kwamba nitakuona ni bora sana. Kama nitafukuzwa wakati nikiweza kurudi Buza ni wewe. Utakuwa na bahati. Wewe ni nani? Huruhusiwi kuingia hapa.
누구시?
Wewe ni nani?
아, 보호자십니까?
Wewe ndiye mlinzi. Vitals inaonekana iko vizuri.
유린을
Urine na yenyewe pia iko vizuri.
누구신?
Wewe ni nani?
또 이혜성 선생
Kuna kitu kimoja nataka niweze kuongea na Dr. Lee Hangsung. Tafadhali tupishe japo kidogo. Binti akamwambia okay, hakuna shida.
이 선생
Dr. Lee, nini? Hichi. Kuna jambo limeweza kutokea kwa mgonjwa. Vipi? Wengi la hatari. Bibie kule. Jung Dolmi akawa anachungulia.
네.
President akampa heshima yake. Anataka kusikiliza.
자, 미래병원 본원으로
Huyu mgonjwa inabidi tuweze kumpeleka ndani ya Mirae Hospital headquarters.
인터뷰 때문에 화가 많이 나셔.
Inaonekana baada ya kuweza kuona interview imekuchanganya.
데려가
Hata kama ukiweza kumrudisha mgonjwa kwa sasa, interview ile haitoweza kupotea.
우리가 내쫓아서
Kama kiweza kufa baada ya hili swala,
소송인데 막아야 될 거 아닌가.
안 죽일 테니까 걱정하지 마.
na siwezi kumuua.
병원에서 어떻게 케어하겠다.
Hospitali ya namna hii utawekaje umakini kwake?
아니라
Hospitali ya namna hii ndivyo unavyoweza kusema? Ya design gani?
시키고 의료
Kuna emergency room, kuna ICU.
병원 만드신 건 병원장님 아니신가요?
Nani aliweza kusababisha mambo haya kama sio wewe?
그래서
Na kingine, ikiwa mimi ndio naweza kumfanyia operation, nitajumuika na kila kitu, nitamfanya aweze kuwa hai na atabaki kwenye mikono yangu.
또한 제가 정각
Kwa hiyo huna haja ya kuweza kuwa na wasiwasi.
이해상!
Liansung, kuwa makini na wafanyakazi wako, mpumbavu mkubwa wewe.
끌빌 줄
Inaonekana du, jamaa ametulia. Yaani haijalishi hata kwa watu ambaye anawafahamu anawaletea noma tu. Wewe
감히
upuuzi. Alimwambia ukweli, hawezi kuweka umakini na wafanyakazi wake, si kumfuatilia yeye, atadili na mtu wake mpaka mwisho.
죽었어. 멀쩡히 살아서 구조자를 했잖아.
Nitakufa, sintorudi kuwa kawaida.
껌댕이 그거는 기침할 때 잠깐 나오는 거고.
Basi toka nje, toka nje.
그러면 어떡해요? 연금
Nini kama kitatokea kama nitafukuzwa?
찡찡.
Sintoweza kupata mshahara wangu wa mwaka wewe. Tafadhali hebu acha kuacha kuongea mambo ya ajabu.
에, 마음대로 가세요.
Siwezi kuamini hata kama ukilia. Iwe ni kwa sababu ya wazazi wako au masuala yako sio Hong Kong huko. Mweke Soyung kwenye simu.
뭐라고?
Nini?
왜 안 바꿔줘?
Kwa nini siongee naye? Na kati ni binti yangu. Hello.
어?
Ha!
하!
Ha!
박사님은 어제
Jamaa na matatizo na jamaa yake huko.
측면
Acha tu.
흔들렸다는 건데요. 엊그제 일본 대만 지진도
Kuna rekodi iko hapa kuhusiana na matetemeko kwamba Korea inaweza ikawa ni kama Japan na Taiwan. Ndani ya Seoul kuna frequency nimeweza kuiona kwamba kuna rekodi kutoka kwa rafiki yangu asubuhi iliweza kupatikana ndani ya Incheon.
나왔지 않습니까?
Hebu iangalie jinsi itakavyokuwa. Huenda tetemeko likaweza kutokea asubuhi Incheon.
조만간일 거라고 봅니다.
Tutaliona muda si mrefu, lakini sijajua ni kwa wakati gani, lakini mapema mno tetemeko litaweza kutokea. Je, litapiga kwenye fukwe tu ama litakuwa tetemeko lenye ukubwa wa pointi ngapi?
사계한 토요일 아침입니다.
Ni asubuhi saa 2, ilikuwa ni Jumamosi.
싱크홀로 인한 습니다.
Habari zilikuwa zikiweza kurushwa kuhusiana na ajali iliweza kutokea sinkhole.
으로 취재해봤습니다. 그럼
Bado nafuatilia kuweza kujua sababu, chanzo ni nini. Bwana wakati anarusha habari, jamaa akamwingilia kati.
넌 미쳤어.
Wewe umechanganyikiwa.
운동하자.
Mimi najaribu kuweza kutoa watu kwenye pressure juu ya ajali iliweza kutokea. Anaambia at least ni tetemeko la ardhi linakuja.
혼자.
Watangazie watu at least waweze kujisaidia wenyewe. Wewe ni mpuzi.
뒤숭숭한데
Machafuko yameshaweza kutokea. Unataka kuweza kuleta shida nyingine.
한다고 너
Si wote tutaweza kuangamia, eh?
진짜 지진.
Na nini kitatokea kama ni tetemeko la ardhi la kweli?
취재.
Ah? Nitaripoti tu.
엄마.
Nimebakiwa na sekunde 5. Jamaa akawa ameweza kupuuzia kabisa. Lakini aliletewa taarifa tetemeko la ardhi litapiga. Haifahamiki ni saa ngapi au lini. Harushi habari, watu wajiandae wenyewe wajisaidie. Wewe mpuzi, amka. Nini? Kuna jambo limeweza kutokea kwa mgonjwa?
좀 주이소.
Nipatie pesa nielekee zangu nyumbani, wacha kuongea mambo ajabu. Kila kitu kiko vizuri, filter ziko vizuri, urine iko vizuri. Chap chap bwana, mimi naondoka, benki ishafunguliwa.
아,
Okay.
아, 김현수 간호사가
Kim Yun-sok yuko hapa, amesema kwamba ataweza kumwangalia mgonjwa. Na apateni dakika 10, kama mtaweza kuja na mimi nitakuwa nimeweza kuondoka. Okay, hakuna shida.
진짜요?
Akamchukua binti kumpeleka kwenye ATM kwa sababu kuweza kudraw pesa ampatie kama nauli, kwa sababu anaelekea Busan. Bibi ana hasira. Naangalia tu hiyo pesa. Yuko na zana zake za ujenzi. Hey, mpaka jamaa anashangaa. Huyu carpenter au inakuwaje? Hiyo mikasi mikasi yote ya nini hiyo?
우리 엄마가
Mamangu alikuwa akiweza kuitumia kwenye beauty salon.
멋있기도 하고
Kwa hiyo naona kwamba imetulia tu, maana mimi pia naitumia wakati mwingine.
나 비행기 값,
Ah, hii ni ya ndege.
잘리.
Nimefukuzwa kazi na niweze kwenda taratibu tu. Na treni. Basi rudisha. Wewe ni kichaa, kitu ulichotoa inakuwaje niweze kurudishia?
밥값.
Na hii ni ya chakula.
엄마?
Asante, lakini sidhani kama kuna chochote ambacho inawezekana kutafuna nikameza. Wewe.
위로.
Na hii ni consolation.
네?
Nini?
레지던트 1년 남기고 잘렸잖아.
Umeshaweza kufukuzwa kazi.
술이나 해.
Samahani sana kwa hilo.
얼마
Inabidi uweze kupata kinywaji vizuri.
우리 아버지가 내 의대가
Nilikwenda kujifunza masuala ya medicine. Baba yangu alikuwa na furaha sana kwa sababu alitamani niweze kuwa dokta.
환자는 살고
Lakini nafukuzwa kazi kwa sababu kuweza kusaidia maisha ya mtu.
회장
Nitakwenda kukutana vipi na baba yangu kama kweli nitakuwa nimefukuzwa kazi? Huwezi fukuzwa.
뭐라 하노?
Unasema nini? Nimekuambia hujafukuzwa kazi. Mimi nilishaweza kuongea na mkubwa wako nikamwambia jana, kama si wewe basi yule mgonjwa angeweza kufa.
두셔서
Kwa discipline nzuri akawa ameweza kunielewa, akasema hata kufukuza kwa muda mrefu.
처음 쳤다. 할 때마다 신장.
Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu ndo nimeweza kudanganya, lakini naamini sio jambo baya. We mpuzi, kwa nini kuweza kuniambia mapema? Mimi nimeshindwa kuweza kulala kwa sababu ya ujinga wako, nikifikiria tu hilo swala. Ngoja, nini? Kuna kitu akawa ameweza kukiona nje. Aliona rainbow ya leo imekuwa ni kubwa ajabu. Miale ambayo inaweza kuashiria labda kuna mvua kunyesha ama kutokuweza kunyesha. Lakini rainbow hii ilikuwa ni kubwa na ya ajabu kweli kweli. Kuna mtu alitoa habari. Kuna ripoti kutoka Incheon asubuhi kwamba huenda tetemeko la ardhi likaweza kutokea kwenye ile fukwe. Earthquake. Sasa watu hawakutaka kuweza kuamini. D-Day. Ngoma inaanzia hapa. Ni katika sehemu ya pili na The King kama kawaida. Bwana, mambo na change pale pale. Hali inabadilika, upepo wa ajabu, ngurumo za hapa na pale. Kila mmoja alishangaa. Nini tena hii? Eh bwana.
Mambo yanazidi kwa mambo. Mzee anashangaa kioo kinapasuka. Ih! Mbona kreki za ajabu ajabu? Wakati huo Profesa Han naye kajipumzisha. Kim Sokyun anashangaa tu anatingishwa. Fungua macho ni nini? Wagonjwa wengine hawa hapa. Kwenye treni mshike mshike. Maskini Kang na yeye hapa. Binti anashangaa kwenye zile sinkhole. Maji yanatokota. Hawajakaa vizuri. Majibu ndo haya hapa. Korea inaingia kwenye wakati mzito. Na sasa hili ndo tetemeko la ardhi. Watu walikataa, mwandishi habari hakutaka kurusha habari kwenye TV. Barabara inapasuka. Nini jamani? Kiama kimefika. Gari inakuja. Dolmi mkali kabidi kumsaidia. Naam. Watu walianza kudhurika. Kamkamata binti, sasa ni kuhitaji kusepa tu. Magorofa makubwa ya serikali. Mungu wangu. Ha. Ni wangapi wanakwenda kuteketea? Ni yapi atakaweza kutokea? Run! Kimbia mama. Inabidi kuweza kusepa na bibie. Liansu. Naam. E bwana, ni mwisho katika sehemu ya pili. Lakini sijajua ni nani atakayeweza kutoka hapa, majibu tutaweza kuyapata katika sehemu ya tatu, kitu anakiita D-Day. Ni kuaga ni The King kama kawaida kutoka Home City mbele jengo unaweza kulita Arusha Bible School. Ni ngoma kijanja na kiakili kiukweli. D-Day hii ni kali kuliko hizo zinginezo. Bye bye.
재난은 72시간이 골든타임입니다.
의료진도 평상시.